Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji. Sogea karibu niwapashe kwa lugha ya Kiswahili yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Tafadhali ninakuomba uweze kuangalia kanda hii kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa sababu hii mada ni moto moto. Vile vile nipashe na kunijuza sehemu ambayo upo, kama uko +254 to mark register uweze kuniambia kama uko kaunti gani na kaunti gani. Alafu wale ambao wako nje ya taifa la Kenya, please mark your register kwa kuweza kuniambia taifa ambalo ulipo. Mpenzi mtazamaji, rais anacheza na moto. Ukitaka kucheza na moto, cheza na kikosi cha wanajeshi katika taifa letu la Kenya. Taifa lolote lile ambalo linacheza na wanajeshi huwa wanapata madhara mabaya sana. I'm telling you this from the fact. Uongozi ambao unacheza na wanajeshi, ule uongozi haumalizii vizuri, kwa sababu wanajeshi ndio wanalinda taifa letu la Kenya kutoka kwa majambazi na majangili. Wanajeshi ndio wanalinda majangili na majambazi wasije wakaingia katika taifa letu la Kenya. Ladies and gentlemen, ninaambiwa kwamba ndani ya kikosi cha wanajeshi mpasuko umeweza kutokea baada ya maamuzi mabovu kutoka kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Ninakuomba uweze kuchukua sekunde zako chache usikie hii story.
Lakini Wizara ya Ulinzi kupitia kwa idara ya jeshi nchini KDF imefutilia mbali mpango wa serikali wa kuwalipia wanajeshi chakula cha mchana.
Na sasa wanajeshi hao wakitarajiwa kujilipia mankuli yao ya mchana pindi tu mapendekezo haya mapya yatakapoanza tarehe mosi mwezi wa 7 mwaka huu.
Na Emmanuel Tona taarifa hiyo.
Maelekezo hayo mapya ambayo yataanza kutekelezwa katika mwaka mpya wa kifedha wa mwaka 2025 mwaka 2026 yameripotiwa kuleta malalamishi na minong'ono miongoni mwa kikosi cha wanajeshi. Mapendekezo ya kuondoa mlo wa mchana kwa wanajeshi wa KDF yakitarajiwa kung'oa nanga. Katika waraka uliotiwa saini na Meja Jenerali Mohamed Nur Hassan, KDF inasema hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu ya mapungufu na kutofaulu kwa mpango huo wa sasa ambao umekuwa ukiwafadhili wanajeshi. Safari ya kuondoa mpango huo wa mlo ulianza mnamo tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka jana. Mkutano wa kwanza wa kamati maalum ya viongozi wa vikosi vya wanajeshi wa nchi kavu, wanajeshi wanahewa na wanajeshi wana maji, kabla ya mkutano mwingine tarehe 17 Disemba mwaka uliopita ulioweka mikakati kabambe ya kuondoa lishe hiyo. Kulingana na barua hiyo, mifumo ya malipo inafaa kuwa tayari kabla tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu, kabla ya mageuzi hayo kuanza kutekelezwa tarehe mosi Julai. Maelekezo haya mapya sasa yameripotiwa kutifua kivumbi kambini, baadhi ya maafisa wa daraja ya chini haswa wakilalamikia mpango huo wanaosema utawakandamiza na kuwanyanyasa. Baadhi ya wanajeshi pia wanaibua maswali kuhusu sababu haswa ya mabadiliko hayo, ikiwa ni tamaduni kwenye mataifa mengi kwa wanajeshi kulipiwa vyakula vyao. Taarifa kutoka kwa Wizara ya Ulinzi inasema kwamba serikali inapanga kuokoa baadhi ya fedha inayotumia kwa gharama hiyo na kuitumia kuboresha utendakazi wa jeshi. Hata hivyo, maafisa ambao wako nje ya nchi kwenye operesheni ya ulinzi na kuweka amani hawataathiriwa na mpango huo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Nina imani kwamba umeweza kuisikiliza hiyo kanda, na uzuri niliweza kukuchagulia kanda ya Kiswahili. Sikuwa nataka kuweza kuiweka kanda ya Kizungu, hapana. Hao ni ndugu zetu, media ya Citizen ndio iliweza kufanya hiyo kanda. Kama hujaweza kuelewa, you can rewind uweze kusikiliza hiyo kanda kwa ukamilifu. Kabla hatujasonga mbele, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa kituo ama kuelekea kwa grupu 1 2 3. Karibu tusonge mbele. Kitu ambacho umeweza kukisikia hapo ni kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto tangia zamani ndio imekuwa serikali ya kwanza kuamua kwamba hawataweza kuwalipia wanajeshi chakula cha mchana ambacho kinaitwa maankuli. Wanajeshi tangia kipindi cha Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, chakula cha mchana wamekuwa wakilipiwa na serikali. Lakini Mheshimiwa Ruto anasema kwamba kuanzia mwezi wa saba, in short, katika bajeti mpya ambayo inaenda kuingia mwezi wa saba, wanajeshi watalazimika kuweza kuingia ndani ya mifuko yao kujinunulia chakula cha mchana, nikimaanisha lunch, ukitaka kwa lugha ya Kiswahili mankuli. Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuuliza hivi. Kwenye hii kanda sitaki tuweze kuzungumza mengi, ninaomba tuweze kuzungumza machache. Serikali imeweza kusema eti kwamba wanataka kuweza kuokoa baadhi ya hela ambazo zinatumika kuweza kuwalisha wanajeshi ili kuweza kufanya maendeleo kwenye sekta zingine. Let me ask you, serikali itafaidika nini kwa kuweza kuwanyima wanajeshi chakula cha mchana? Kwa sababu number one, wale wanajeshi unapata kwamba wako busy. Hautaweza kuniambia eti kwamba wataacha kuchunga taifa waende kufanya nini? Waenda kujipikia. Wengine wanachunga misitu, wataenda kutoa wapi chakula? Because wengine wananiambia kwamba, nimejaribu kuuliza wawili watatu, wananiambia kwamba chakula walikuwa wanaletewa na serikali, packed food. Kumaanisha kwamba hii packed food ambayo serikali ilikuwa inawapea haitaenda kukuja. Kama itakuja, utapewa kile chakula once umeweza kulipa. Kumaanisha kuna mtu ambaye atachukua tenda ndani ya idara ya KDF aweze kusupply chakula kuelekea kwa KDF mahala ambapo wanafanya kazi, lakini utapewa kile chakula mkononi mwako pindi tu utakapolipa pesa. So kuna biashara ambayo inataka kufanywa hapa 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 mpaka kwenye kitengo cha KDF, kwa sababu marafiki zangu wanajeshi wananiambia kwamba wao wamekuwa wakiletewa chakula na serikali cha mchana, kumaanisha kwamba sasa hivi number one, it's either serikali itaenda kuacha kuleta hicho chakula cha mchana, wao waweze kujinunulia. Number two, it's either serikali itaenda kuleta kile chakula, lakini mtu atapewa tenda kuleta kile chakula, lakini sasa utapewa kile chakula once umeweza kulipa. Serikali yoni inaenda kuleta vita hapa. Serikali inaenda kuleta vita hapa. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Number one, kuna wale ambao wataenda kuchukua tenda ya kuweza kuwauzia wanajeshi chakula. Trust me, kuna wanajeshi wengine wataenda kukosa kulipa. Kuna wanajeshi wengine wataenda kukosa kulipa. Utaenda kudai mwanajeshi pesa, nipe pesa ambazo umeweza kukula lunch, utatwangwa bure. So serikali imeanza kuleta vita hapa, wameanza kuchochea moto in the name eti kwamba wanataka kusave pesa waweze kufanyia mambo mengine, ili hali wapenzi watazamaji, upande wa State House ya Kenya inatumia pesa nyingi sana. There is misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money in State House. MPs are wasting a lot of money. A lot of money is being stolen. Lakini wanajeshi wameanza kunyanyaswa. William Ruto is testing water. Na hili ataweza kujutia baadaye. Kwa sababu let me tell you, if you want your student, your kid to perform very well in class, number one, motivate him or her. Ukitaka mtoto wako aweze kuperform vizuri darasani, kwenye masomo aweze kung'aa, wewe motivate yule mtoto. Hakikisha kwamba kila kitu ambacho yule mtoto anahitaji kufanya kazi ama kufanya bora kwenye masomo, umeweza kumnunulia. Siku hizi watoto wa CBC wanahitajika kuweza kuwa na colors. Wewe mpe colors. Ukiona yule mtoto anaanza kukaa mtangazaji, hakikisha kwamba umeweza kumnunulia hata ka microphone to speak, to headphone. Mnunulie hata mic. Nowadays hizi podcast mics ni pesa kidogo. Mnunulie hata ile podcast mic aweze kusungumza sungumza. Utakuta kwamba yule mtoto ameanza kujenga ujasiri, yule mtoto ameanza kujifunza mambo mengi kuhusiana na mambo ya CBC. Ukipata mtoto ni mwimbaji, mnunulie tu mic, mnunulie keyboard, kagitaa, aanze kucharaza vitu vyake mdogo. Ukiona mtoto ni mchezaji, mnunulie mpira. Huyu mtoto atatia fora masomoni. Hiyo ndio inaitwa motivation. Sasa serikali ikitaka wanajeshi waweze kufanya kazi vizuri, wachunge mipaka yetu, majambazi wa Al-Shabaab wasije wakaingia, wachunge taifa letu la Kenya, uadui usije ukaingia. Number one, motivate them, walipie chakula cha mchana, wapee mahala kuzuri ambapo wanapumzika. Lakini sasa hebu niambie, serikali imeanza kuwachokonoa, wameondoa chakula cha mchana. Do you think those women and men are going to work? Number one, these are the consequences. Haya ndio madhara ambayo yataenda kutokea kutokana na huu uamuzi ambao umeweza kutolewa na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Number one, wanajeshi hawataenda kufanya kazi kwa kujitolea. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Number one, mwanajeshi anajua kwamba maybe ameweza kutoka Kisumu, ameenda kufanya kazi upande wa Turkana. Chakula anajitegemea. Mshahara ambao maybe analipwa ni kidogo. Alafu kwa ule mshahara ambao analipwa ndiye atakuwa anatoa pesa kuweza kujilipia lunch, maankuli, chakula cha mchana mwezi mzima. Ataanza kujiuliza sasa, heri hata niache hii kazi kwa sababu sitakuwa nafanya kazi, nijilipie lunch mahala ambapo nipo si nyumbani, maybe ninanunua maji pamoja na mambo mengine. Wanajeshi wataenda kufanya kazi, lakini hawataweza kufanya kazi kwa ushirikiano. Wataona kwamba wanatetea, wanalinda taifa ambalo linawanyanyasa, kwa sababu vijana hawa ndio wanahitajika, vijana hawa na akina mama hawa ndio wanahitajika kuweza kuchungwa vizuri, kwa sababu number one, ndio wanachunga serikali. Unajua, acha nikuambie, kitengo cha jeshi ni serikali nyingine. Do you think wao wataketi chini waweza kuona jinsi ambavyo wananyanyaswa? Wanaweza wakafikiria mambo mengine. Wanaweza wakafikiria mambo mengine kwa sababu wananyanyaswa. Na furthermore, hizo pesa ambazo zimeweza kuzuiliwa zisije zikaenda kwenye kitengo cha jeshi, utapata kwamba hazifanyi mambo mengine ya manufaa. Wabunge wanatumia hela vibaya. Haya, kuna pesa ambazo zinatengwa kuelekea State House vibaya. Tunaunda bajeti kubwa katika taifa letu la Kenya, lakini hakuna maendeleo. Tunakopa mikopo mingi, lakini hakuna maendeleo. Tunatozwa ushuru mwingi, lakini hakuna maendeleo. Serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inawalisha wanajeshi na ilikuwa inafanya kazi. Number one, wanajeshi hawataenda kufanya kazi kwa ushirikiano. Number two, vita itatokea ndani ya kitengo cha jeshi. Vita itatokea ndani ya kitengo cha jeshi. There will be split. Hapata kuwepo na maelewano. Wanajeshi wengine wale ya kitengo cha chini ambao umeweza kusikia ndugu yetu kutoka Citizen TV anasema, watahisi kwamba wale ndugu zao wakubwa kwenye kitengo cha jeshi, wale ambao wanawasimamia ndio wameweza kuwanyanyasa, badala yao kuweza kuwatetea kwa serikali, serikali iweza kuwapea chakula, wao ndio wameweza kuzembea kazini. So these junior officers watafili kwamba wale senior officers ndio wameweza kuzembea kazini, hawakuweza kuwatetea. Number 3, patatokea vita kwa wale ambao wataenda kuchukua tenda ya kuweza kuwasambazia chakula maafisa wa KDF. Let's say kuna mwenye ataenda kuchukua tenda ya kuweza kuwapikia chakula cha mchana.
Mwanajeshi atakwambia ambia serikali kulipe akishakula. Wewe kama unaona wanajeshi wanatuangana na maafisa wa polisi hapa nje, what about wewe raia mwenye umeweza kujitolea, maybe umechukua tenda uende kuwapikia wanajeshi, uende kuwauzia chapati maybe kwa uji, utatwangwa vibaya sana. Sijasema tu kwamba jeshi ni violent, but I can tell you this. Kama jeshi wanatuangana na maafisa wa polisi hapa nje, hawaelewani, what about wewe mwenye utaenda kuchukua tenda kuwauzia chakula? Watakwambia hana pesa na hakuna penye utampeleka. Atakwambia anachunga taifa. Atachunga taifa. Kipindi ambapo wanajeshi wataenda kuzembea kazini sasa, hawataenda kufanya kazi kwa kujitolea, consequences ambazo zitakuwa hapa nchini Kenya, majangili wataingia. Jeshi watajiuliza, sasa ninachunga taifa ambalo linaninyanyasa, halinipei hata chakula. Sijui wazo lako ni lipi, but for me President Ruto is playing with fire. See you in the next video.